TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Tukiendelea na maudhui yetu Iqra bismi rabbika, katika pambazuko jema asubuhi, tuanze kukumbushana jambo hili. Mwanadamu anapotaka kujifundisha mazoea ya kupenda kusoma, yataka afungamanishe na jambo ambalo yeye hana budi atalifanya. Wewe huna budi kuwa utachukua breakfast, ni kawaida. Huna budi pengine utachukua lunch, huna budi utachukua dinner, huna budi utalala. Fungamanisha katika hii harakati yako ya kutwa mzima, moja katika hii harakati yako usiifanye kabla ya kusoma angalau peji moja. Kabla hujalala soma peji moja au mbili. Kabla hujachukua breakfast soma peji moja au mbili. Kabla ya lunch peji moja au mbili. Kabla ya dinner peji moja au mbili. Baada ya muda utajiona kwamba unatumia wakati mwingi wa kusoma, kwa sababu ile ladha ya kupenda kusoma itapoingia katika akili yako na kuona tofauti, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanakuwa sawa wale ambao wajua na ambao hawajui. Hata ukawa umejua umesoma hadithi moja, ile moja ulioijua ulioisoma wewe mwenyewe ukaijua, si sawa na yule ambaye hajui ile moja. Kwa hivyo saa zote yataka ujione, uwe na i'tizaz, kujifakhiri kuwa wewe ni bora kuliko yule ambaye hashiki kitabu kusoma, yule ambaye hajui hata aya moja maana yake, yule ambaye hajui hata hadithi moja ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, yule ambaye hajui hata masala mamoja katika fiqhi, yule ambaye hajui hata masala mamoja katika sira ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, and so on and so forth. So wewe yataka ujifikirie kutoka ulipoingia katika haraka ya kupenda kusoma, umeweza kufaidika na mambo mangapi? Kila ukiweza kujifanyia takyim, kujitathmini kwamba mimi nimeweza kufaidika na kadha, nilikuwa sijui jambo fulani nimelijua, nilikuwa sijui masala fulani nimeyajua, nilikuwa sijui sifikiri kisampuli fulani, sasa nimefikiria kwa sababu ya kule kusoma. Kwa hivyo yataka iwe hamu yetu sisi ni kujenga culture ya kusoma, na hii ndio culture yetu, sio hizi culture zinazoletwa za upuuzi za kupoteza nyakati za watu na kuleta ufisadi katika mujtama. Hiyo sio culture ya Muislamu, hiyo culture za kishenzi na za washenzi. Culture ya Muislamu ni kusoma, ajue thamani yake, ajue ubinadamu wake, ajue kima chake yeye, asiwe ni mtu mwenye kuchezewa kwa darahima maaduda, mwenye kununuliwa kama bidhaa. La, haifai kabisa. Muislamu atakawe ni mtu mwenye shakhsia yenye kupewa ihtiram, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutukuza wewe, kisha ukaletewa na mtume bora, ukaletewa na kitabu bora. Sasa wewe ambaye umeumbwa ni mtu bora, ukaletewa na mtume ambaye ni bora, ukaletewa na kitabu ambacho ni bora, kisha wewe ukajidunisha Ukajitoza thamani, ukawa huna thamani, wanunuliwa kama kununuliwa bidhaa. La haula wala quwata illa billah. Tusomeni tujikomboe na fikra za kipumbavu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. Usisahau kusubscribe Al Haajar TV na kutuma hii meseji hii kwa mwenzako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.